Tetea sana mnatuonea. Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati ya
Ah, Bwana Madebe. Vipi baba, mbona haraka haraka unawahi kuzima moto?
Yaani Bwana Paulo, nilivyokaa na wewe muda mrefu, nilifikiri labda unaweza ukawa na akili alau kidogo.
Kwa hiyo wewe unachotaka kumaanisha mimi sina akili?
Ndiyo.
Kwa nini?
Labda nikuulize, kwani wewe unaamini kwamba maji yanaloa?
Ah, maji yanalowesha.
Maji yanalowesha, eh?
Eh.
Sasa kama unaamini maji yanalowesha, kwa nini uamini kama moto unawaka?
Ah, kumbe.
Sasa tulia taratibu, dawa ikuingie. Na tukirudi kwenye swali lako, naenda nyumbani.
Ah. Haya bwana.
na undo mdundo imara. Dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara. Dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo
Unavogonga mlango kama umelipia kodi. Jenga kwako ndio unagonga gonga hivyo. La.
Wewe shemeji. Hivi wewe unanitafuta nini mimi? Manake sikuelewi, hivi unataka nini kwangu? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Hivi unadhani mimi naweza nikataka nini zaidi ya utoke kwangu? Mkuti, mimi sijazoea kuwa bubu. Raha ya tendo upige kelele. Mambo ya kimya kimya sijazoea.
Wewe ni mpumbavu sana. Nimekusikia vizuri kipindi niko nje unaongea na Ana unamwambia mimi nimeoa.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Unanipiga mimi? Wewe. Leo nitakuumiza shemeji, yani leo.
alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara. Dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a.
Hivi unajua ni mwanamke?
Davi, swali gani sasa hilo unaniuliza?
Ana mdogo wangu. Unaweza kuwa mwanamke na usiwe na maumbile ya kike. Hivyo hivyo unaweza kuwa na maumbile ya kike na usiwe mwanamke. Ukimya wako unaonyesha wewe mwenyewe hujui kama ni mwanamke au una maumbile ya kike. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Sasa inatakiwa ujue kusafisha kwa maji sio kumwagia kwa maji. Nimekupikia mdogo wangu, nimekutengea. Isitoshe hadi vyombo tulivyotumia nimekuoshea. Je, kwa staili hii mdogo wangu utaweza kuosha mwiko ambao umetumia wewe na mumeo? Eh? Na hapo ndo unajiandaa utoke. Kweli Ana?
Lakini Davi, mbona mimi napikaga sana tu hapa? Na unajua kwamba mimi ni mzuri kwenye mapishi.
Sio kama nakufundisha kupika, ila nakufundisha kuishi na mpishi bora.
Mpishi bora? Nani sasa?
Mwanaume ndo mpishi bora duniani. Ndizi moja, mayai mawili, tone moja la nazi linamfanya mwanamke akashiba miezi 9.
Nimeitikia wito wako mdogo wangu.
Sasa brother, unajua maisha yamekuwa magumu sana kiupande wako na kiupande wangu pia, na changamoto kubwa hapa sasa hivi ni mtaji tu wa kufanya biashara. Sasa kwa nini tusiuze hii nyumba tukagawana pesa? Wewe ukafanya biashara zako na mimi nikachukua pesa zangu nikaenda South, nikafungua saluni moja kubwa tu. Mimi naamini maisha yatakuwa sawa, alafu kila kitu kitakwenda fresh. Au wewe unaonaje ile wazo langu?
Sasa hapo tutakuwa tujatatua changamoto kwa sababu tutakuwa tumeanzisha changamoto nyingine kabisa ya kupanga chumba ambapo kila mwezi lazima tupate kodi. Mimi nikushauri tu mdogo wangu, Jipange, tafuta kazi, utaupata mtaji. Lakini hilo wazo lako la kwenda South, naomba ulifute katika akili zako. Kila siku huwa nakukataza jambo hilo. Ila sisi watu wa mjini tuna maisha mazuri sana.
Hilo sio ukweli brother.
Hivyo ndivyo watu wa kijijini wanavyoamini kwamba mjini maisha ni mazuri na kila kitu ni rahisi sana. Lakini wakija hapa ndani ya mwezi mmoja huwa wanatamani kurudi kijijini. Ndio maana nakwambia jipange, tumia akili nyingine kufanikiwa kuliko kuwaza kuuza nyumba kwa sababu ya kupata mtaji.
Mwachie mwenzio bana. Bila shaka Mwajuma kumfuata mumeo, na ile anayepaswa kulaumiwa zaidi sio mume wako. Wewe umeshindwa kumtuliza mumeo. Leo nitaeleza wanawake wanaopendwa zaidi na wanaume. Mwanamke mwenye hisia kali kwenye 6 kwa 6, mwenye kuonyesha kuikubali huduma ya mpenzi wake, sio kujishika na kujinyosha pia hawezi, hata kuguna pia hawezi. Mwanaume anapenda aonekane amekupa dozi kuliko wanaume wote. Anapenda asikie msisimko wako. Mwanamke alainike kama pweza, tia kiuno kidogo, mwanamke usilale kama gogo. Njia ya pili itakayomfanya mume wako asichepuke ni kuwa na maono ya kimaisha yatakayomfanya mume wako aone yupo kwenye ushindani wa kiuchumi na mwanaume mwenzake. Wanaume wanapenda wanawake wenye mawazo mengi ya kuwekeza na kukuza uchumi, na sio mtumiaji tu asiyejua kusoma alama za nyakati kuwa mumewe hana au anacho. Na ukiwa hivyo mumeo atakuita taabu yangu. Lakini pia mwanaume anapenda mwanamke mwenye wivu wa faida. Ukiwa na wivu wa namna hii, utamfanya mume wako akuchoke na atakuwekea kiburi na kumfanya mwanaume awe sugu. Mwanaume anapenda mwanamke mwenye uwezo wa kuzikontrol hasira zake, ambaye akikasirika hatoi kauli za kumvua nguo, badala yake anaongea kwa sauti ya hisia na sio tu kupayuka kama vile matangazo. Mwisho, mwanaume anapenda mwanamke mwenye utulivu mkubwa na aliye makini na mdomo wake usiokurupuka kutaka umaarufu. Anampenda mwanamke mwenye kujali ratiba zake bila kuyumbishwa. Mara zote huyu ndo anaitwa wife material. Sasa wanawake wenzangu, nendeni mkazidumie ndoa zenu, mwache kupigana pigana ovyo.
Yaani hapa tulipofikia, ili tuzikane mdogo wangu, inatakiwa nichukue maamuzi yasiyokupendeza tu basi.
Sasa ufanye maamuzi yasiyonipendeza kivipi bro?
Mimi nakunjwa ananipiga.
Mimi sijafanya chochote na wala sikuwa na mpango wa kufanya chochote kwa shemeji.
Ndio ananipiga mimi mume wangu.
Shemeji anajaribu kunitengenezea mazingira mimi nionekane mbaya. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nataka kufanya kwake.
Mwongo. Mimi nikutengenezea mazingira kwa sababu gani? Akani shilingi 1000 hauna namba za simu zenyewe unatoa za kakako. Mimi nikutengenezea mazingira kwa nini?
Na ndio maana nimesema kwamba hapa tulipofikia ili tuzikane, wewe unatakiwa uondoke hapa nyumbani, kwa sababu wewe na shemeji yako tayari mmeshaingia katika ugomvi.
Sawa basi bro, lakini naomba basi unipatie hata wiki moja. Maana hapa kichwani kwangu sina chochote kile. Hata ukisema naondoka sasa hivi nenda wapi? Sijui hata pa kwenda.
Yaani wewe hata nikikupa siku moja, yaani siku moja tu wewe nikikupa, tunaingia katika migogoro hii nyumba. Umeelewa sijui? Siku hii moja tu nikikupa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kutoka hapa nyumbani kwako. Hiyo wiki moja nenda katafute sehemu nyingine ya kukaa. Unanielewa? Toka nyumbani kwangu.
Hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya.
Tewa sana mnatuonea. Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati yalale na shemeji yake. Na undo mdundo